Madem, vaeni suruali, vaeni suruali. Najua wengine wenyu ajifanyanga mafashionista, "Oh, mi siwezi vaa panty, oh, panty ni za wamama." Mkijua zile uchafu munakalia kwa public places, eh? Kwa matatu, kwa kanisa, kwa club, kwa hoteli, kwa taxi, hizo zote ni public places. You will never allow your honeypot to go out exposed. Na wengine wenyu kwanza wanavanga tunguo tunatoshana handkerchief. Hatuna material, ni tudogo, ni tufupi, alafu tuepesi hivi kama handkerchief. I'm saying this because I've witnessed something, unfortunately, and I don't blame her. So mi nimekuja, nimeingia sahi kwa nyumba, nimekaanisha with a lady kwa matatu na alikuwa amekaa side ya dirisha, mi side ya nje. So na ameshuka before me. So lazima akishuka nisimame, nimpishe, ndio niketi. Mimi kuenda kuketi hivi na mwangalia hivi nyuma, amestain, amemess. Sijui ni pad imejaa ama ameanza kama hajui. We are not judging. Lakini kiti yote imejaa damu. And you know kawaida matatu, public transport, watafanya nini? Watapeana hapo car wash, mtu aende apanguze panguze tu atoe stain, na wewe kesho na matako yako na mapaja yako yote na pantyless buttocks kwa hiyo kiti. Wengi wenyu wakiweza jua whoever sat on that seat before you, haungewahi kalia hizo viti. But because hatuwezi afford kununua kutokuwa in public, please vaeni panty, protect your honeypot. Imagine mapaja yako kwa hiyo kiti and then your honeypot is open, haijaprotectiwa, haina chakula za mama ziko tu open. Ah, vaeni panty, it's not fashionable but vaa according to you, na ni za wamama. Hata we ni mama na uko na kenye mama ako nayo. Ai.